Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za saizi. Wangapi wanakumbuka tulikoishia jana? Wachache hivi wanaokumbuka tulikoishia jana. Karibuni. Leo nilipokea message kutoka kwa mtu muhimu sana, nikasema nitaisema. Kuna mama mmoja anaishi kule Rorya, anaitwa Sala Goro. Huyu mama nikiwa nimechukuliwa na mjomba wangu kunilea kule Bagamoyo, alikuwa ni jirani yetu, ndiye aliyesababisha mimi kuamini kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimejisikia vizuri sana, amenitumia message akiniambia ananiombea, lakini naye amejisikia vizuri kuona Peter saizi ni nani? Ni mchungaji. Najua saizi ananiangalia. Mama, Mungu akubariki na nimefurahi kupokea message yako. Jana nilipata swali, tutaanza hilo swali kwa dakika 3, then tutaingia kwenye somo ambalo tunaendelea nalo. Najua tunaloendelea nalo, jana tuliishia msisimko na upendo wa kweli. Swali linauliza, huyu mwanaume ambaye ndiye kichwa cha familia ana mwisho wa kumvumilia na kumwelekeza mkewe? Jibu halipatikani kwangu mimi kusema ndio au hapana. Lakini nikuombe uliouliza hilo swali na mimi nikuulize swali ili upate jibu kwenye hilo swali. Mungu huyu ambaye sisi wanaume kielelezo chetu ni Mungu. Je, Mungu anavyotupenda sisi wanaume ana mwisho wa uvumilivu? Kama anao basi nawe chukua. Na kama hana usifanye nini? Usichukue. Kwa sababu kitabu cha Injili ya Yohana 3:16 mimi kinaniambia hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa nini? Sasa mimi nikuombe, sibadilishi Biblia ila naongea tu ili unielewe katika perspective ya familia. Kwa maana jinsi hii mume alimpenda mkewe hata akajitoa ye mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu amesacrifice, amejitoa kwa kiwango hicho, basi mwanaume nao unapaswa ujitoe kwa kiwango iko. Lakini kuna fungu nalipenda, naomba nilisome alafu nitalibadilishi ila nitalisema tu kidogo. Wafilipi 2 fungu la 6 mpaka la 9 linasema hivi, ambaye yeye, ambaye ni Yesu, ambaye yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata, naomba sibadilishi ila tuweke haya maneno hapo ambapo anasema yeye aliona kule kuwa namna ya Mungu sio kitu cha kujifungamanisha nacho. Niwaombe wanaume wenzangu, kule kuwa wanaume wetu tusione kitu cha kujifungamanisha nacho. Ufike wakati tubebe namna ya nani? Ya mama. Mbona mmenikasirikia? Habari ndo hiyo. Kama Yesu kielelezo chetu, kuna wakati, sikiliza vizuri, aliacha hadhi na nafasi yake, akawa transformed, akatoka alivyo na hadhi alionayo, akaamua kuwa kwenye hadhi ambayo sio yake. Lengo lake lilikuwa ni nini? Ni kumpata mwanadamu. Kwa hiyo mwanaume, kuwa flexible, usiwe rigid. Kuwa tayari kujiadjust, kuhakikisha ndoa yako inakuwa salama. Hiyo ndiyo maana wewe ni kichwa cha nini? Cha familia. Na nje ya hapo tulikubaliana jana, wewe utakuwa ni nini? Unyayo wa familia na sio kichwa cha familia. Jana wakati naondoka nilikuwa nimefikia pointi Mwanzo 16, Mwanzo 3 fungu la 11, la 12 na la 13. Mungu anamuita mwanaume. Anapomuita mwanaume anamjibu Mungu, anamwambia hivi, mimi nimejificha kwa sababu nimegundua niko uchi. Mungu anamwambia, umejuaje kuwa uchi? Umekula lile tunda nililokuambia usile? Mwanaume akajibu hivi, ni mwanamke uliyefanya nini? Tangu siku ile, nilisema jana, mnisikilize wanaume, tangu siku ile mwanaume alipotamka hilo neno, maana yake upendo wa kweli wa mwanaume kwa mwanamke ulipotea. Na ndiyo maana alimkana.
Na hata leo wanaume wengi wanawakana wake zao. Nitakwambia hapa mbele, wako wanaume wengi leo wanawakana wake zao wazi wazi kabisa na hawajali. Na ndiyo maana kitabu cha Waefeso 5 fungu la 22 wanawake wanaambiwa waheshimuni waume zenu. Lakini fungu la 25 Paulo akiongozwa na Roho wa Bwana anawaambia wanaume wapendeni wake zenu. Kwa sababu Paulo alipochunguza aligundua kuna bidhaa iliyopungua kwa mwanaume ambaye hana, na akagundua pia kuna bidhaa ambayo mwanamke anapaswa awe nayo. Naomba unisikilize hapa. Wanawake sio wamepoteza heshima. Nitakwambia kwa nini wanawake hawatuheshimu. Lakini wanaume tulipoteza upendo kwa kumkana mke. Nilitegemea wakati mwanaume anaulizwa tunda labda angemkava mke, lakini mwanaume alimkana, na tangu siku ile tumepoteza upendo. Na nilisema wanaume wote, mnisamee wanaume wenzangu, tuko wote chama kimoja cha wanaume, lakini wanaume wote duniani tunatawaliwa na tamaa na sio upendo wa kweli. Na nilisema jana, na mimi ninayeongea na ninyi ni miongoni mwa hao watu kwenye hilo kundi la wanaume. Kwa hiyo ninaongea kitu ambacho nakifahamu. Wanaume sisi hatupendi mwili mzima, huwa tunapenda sehemu ya mwili. Naye Mungu tunayemwabudu ni fundi. Hapa duniani kawaumba wakina mama, wakina dada sampli tofauti. Unakutana na dada guu guu, yaani ukipishana naye mwenyewe unasema Mungu tuokoe, guu. Lakini unakutana na mwingine mwanadada ameumbwa na Mungu, mguu mwembamba kama fito, lakini hapa hapa hapa. Na yeye wewe ukikutana naye unasema Mungu Baba, ai, hebu tusaidie. Hiki ninachokisema ndio ukweli wa vitu ambavyo sisi wanaume tunaishi navyo. Na niliwaambia jana wanawake, nitawapa dawa ya kutusaidia kwenye hili. Nisikilizeni niwaambie ukweli. Hebu weka dini pembeni. Mwanaume mpagani, mwanaume msabato, mwanaume whatever, aina yoyote ya dhehebu, hawa wote wako kundi moja, wanaitwa mwanaume mpagani. Akimuona binti akashtuka, ndio mwanaume mwadventista msabato naye akimuona anashtuka vile vile. Yaani usije ukazani eti wewe ni kamalaika umeanguka kutoka wapi? Wewe ni mtu. Na nataka niwaambie, wengi wetu leo duniani sio waaminifu kwa sababu tumepona. Nafasi labda tulizonazo. Yaani kuna wakati tunasema huu uchungaji huu. Wanaume si wasaliti, ila nasema ukweli ili wake zetu watusaidie. Nisikilize niwaambie wakina mama, nawaambia ukweli, nimesema mimi ni mwanaume. Ukitaka usalama wa mumeo kuhusu tamaa, nikuombe mwanamke unayenisikiliza, hakikisha usimruhusu mumeo anatoka nyumbani hujamkabidhi kwenye mikono ya Mungu. Mimi ninaongea kama mwanaume, lakini mimi ni mchungaji. Nina mengi nao yapata na kuyasikia. Nina vingi ninavyovishughulikia. Wanaume hatuko salama kama hatujawekwa kwenye mikono ya Mungu. Hayuko mwanaume anayeweza kuwa salama unless otherwise anaumwa. Lakini mzima kabisa aliyeumbwa na Mungu kabisa na makorokoro yote anayotakiwa hanayo, huyo mtu wa kiume ili aweze kuwa salama ni lazima. Na nikuombe mwanamke unayenisikiliza, usiruhusu mumeo atoke nyumbani kwako kabla hujamweka mikononi. Na nitakwambia kwa nini. Jamani, duniani kuna wadada wanavaa hivi. Unajua wewe unavaaga unalivaga litenite wewe, unavaa kutoka hapa mpaka wapi? Lakini hapa barabarani nataka niwaambie wake zetu, tunakutana na pisi. Unakuta kwanza binti udongo wa ukuisha amenyooka, alafu kavaa kaguo fulani hivi kameshikamana vizuri na mwili na ana sifa, anapokuona wewe ndo anazidisha zigidi zigidi. Alafu wewe umetoka nyumbani mwanaume, hujawekwa kwenye mikono salama ya Mungu, alafu uko barabarani. Na nataka nikwambie kitendo cha kutoka hapa mpaka unafika roundabout ya Msamvu, unafikiri umekutana na wangapi? Msituone hivi barabarani tunasali sisi.
Unapiga hatua unakutana na mtu sema, hey, haleluya, Mungu nisaidie mimi maisha yaende. Unaachana na huyu, umempa mgongo, hatua mbili tatu unashangaa, na wewe nawe, Mungu nisaidie. Kwa hiyo kitendo cha mwanaume kutoka asubuhi anakwenda kutafuta mpaka anarudi nyumbani, jamani tunasali. Hiki naomba munielewe vizuri cha pili ninachokisema. Cha kwanza nimekuambia hivi, mwanamke ukitaka mume wako aweze kuwa salama, sisi tumepoteza upendo, tunaongozwa na misisimko. Sikiliza vizuri, naweza nikawa na mke yuko nyumbani, lakini bado ubinadamu ninao. Kama Mungu hayuko ndani ya mwanaume, hakuna usalama, haupo, hawezi kusustain. Na ndio maana wakina mama, pointi ya kwanza ni kuombe mwanamke unayenisikiliza, usiruhusu mumeo atoke ndani ya himaya yako kabla hujamweka mikononi mwa nani? Na hata akiwa ametoka, omba. Nataka niwaambie, pale ofisini kwa mumeo, sekretari wake amenyooka, na sekretari wake ana maneno mazuri. Wewe nyumbani kwako mumeo unamtreat vipi? Kuna masekretari mumeo akifika tu, yani kafika tu hatoi koti mwenyewe, sekretari anamsaidia. Wakati mume ameingia anahangaika tu, sekretari pole pole baba pole, lishachukuliwa, limetundikwa, limewekwa pale. Wewe nyumbani mumeo anakuaga usingizini, unaitikia kitandani afu unamuonyesha na mguu, viatu viko pale. Wakati kazini anakutana na watu wa maana na wanaotafuta fursa, na hawa watu wako serious na maisha yao na wanahitaji watu. Sisemi kwa kujiproud, lakini wanaume ni bidhaa adimu leo kwenye dunia tunayoishi. Kwa hiyo nikuombe mwanamke, nisikilize point ya pili, sacrifice. Hakikisha unamfanyia mumeo vitu visivyo vya kawaida, vidogodogo lakini vina maana. Nimeamka najiandaa, kuna raha, niko bafuni, unakuta mkeo ameshaamka, anapaka blueband mkate, ametenga chai. Yeye haendi kazini, lakini wakati mume ninakula, mama yuko pembeni ananiangalia. Hata wakati mwingine mwanamke nisikilize, hata kama chakula akijaniangukia pembeni, chukua babu wewe tishu niguseguse tu. Hey, niambie tu pole baba, taratibu na wewe. Mbona mwanaume hivyo ni vitu special. Nikiwa hapo nakula, nikiwa barabarani nikakutana na peace kali nyingine, lazima conscience yangu itanikumbusha thamani yako nyumbani. Nitamuona binti mzuri sema lakini akili itaniambia aliyekufuta mdomo, okay. Lakini kuna wanawake mmeo anaamka, anaoga, anavaa mpaka anaondoka, wewe ufanye nini? Angalia, angalia hiki mwanamke. Hivi unafikiri kati yako wewe na wafanyakazi wa mumeo wanaokaa masaa mengi na mumeo ni nani? Ngoja nikupe mfano. Mimi mke wangu nimeishi naye miaka 7 mfululizo, tuko sehemu moja. Ili aweze kuwahi kazini, tulikuwa tunaamka saa 11:30 wote familia nzima. Tukiamka tunaenda tunafanya ibada. Tukimaliza ibada, mke wangu yuko busy na watoto mpaka amemaliza skuli, basi imekuja amewapakia. Akitoka hapo yuko busy, yeye hawai kazini. Mimi niko juu ya meza naangalia Zaburi, Mathayo, Luka. Mke wangu yuko busy, akimaliza kuvaa atanisogelea juu ya meza, mpenzi, baadaye atanisonya. Mnajua ile sonyo ambalo tunalitaka eh? Huyo huyo anaondoka zake. Ameondoka nyumbani aidha saa 12:30, anafika kazini saa 2. Angalia haya masaa, saa 2 mpaka saa 3 yuko na bosi, 3 mpaka saa 4, mpaka saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Kakaa na bosi masaa mangapi? 8. Akitoka hapo posta ahangaikie usafiri mpaka anafika nyumbani saa 1 kamili. Hiyo saa 1 akifika tu kamili nyumbani tunanyang'anyana. Yaani akiingia tu wameanza watoto, mama, alafu mama, mimi niko pembeni. Akija atakuwa bize na watoto hapo, tutaenda kwenye ibada mpaka tunamaliza, tunabaki wawili. Ni saa 3 tunaitafuta saa 4. Hiyo saa 3 mpaka saa 4 ndo tuko macho, labda saa 4 tumelala. Utakuja kugundua unapata muda wa masaa mengi na mwenzi wako uliomuoa ambaye ni mfanyakazi, hayazidi masaa 2. Hayazidi. Alafu angalia masaa ambayo yuko peke yake ni mengi kuliko ambao mpo. Kwa hiyo wakati wewe masaa ya machache, wanawake wengi walivyokuwa wajinga kwenye ndoa, masaa mawili machache alionayo, baada yatumie kuweka kumbukumbu za maana kwa mumewe, yeye ndo anaanza ngongongongo ngongongongo.
Yaani eti huo muda walisali moja la jioni, mwanamke ndo anaanza kusema hivi, afu baba nilikupigia simu ukupokea. Eti baada uwe muda wa kuwekeana alama, mfanyie mwenzio vitu special katika muda mchache. Nisikilizeni, haijalishi masaa mangapi umeshinda nyumbani, ila tunaangalia umeshindaje. Baba, unaweza ukashinda saa 12 mpaka saa 12 huko jioni, lakini umeshindaje? Wewe umeshinda na laptop, simu, laptop, simu, maana yake hujashinda nyumbani. Lakini baba, unaweza ukawa na lisali moja nyumbani, simu pembeni, ukampa mkeo muda wa kutosha. Mwanamke unaweza ukawa na masaa mawili au lisali moja, weka kila kitu pembeni, mpe mwenzi wako muda wa kutosha. Nisikilizeni wakina mama, mkitupa muda wa kutosha na mkatufanyia vitu visivyo vya kawaida, ni ulinzi tukiwa peke yetu, nyinyi hampo. Lakini usipopandikiza hivyo vitu kwenye vichwa vyetu, muda mwingi mimi nakuwa peke yangu. Na nikiwa peke yangu, shetani hajafa. Kwa hiyo wakati niko peke yangu, nini kitanifanya nione thamani ya mke wangu? Nisikilizeni wakina mama, mnisamee kama lugha yangu mbaya. Mwanaume hataki tu kuimba kwaya. Mnaelewa kuimba kwaya eh? Walioelewa nipungie mkono. Vitu vya ovyo mnaelewa haraka. Mwanaume, nisikilizeni wakina mama, mwanaume hataki tu kuimba kwaya kwa sababu dunia ya leo kama kuimba kwaya ndo hitaji, pale samaki samaki wako kama ndo hitaji. Mwanaume anahitaji kitu zaidi ya hiyo kwaya. Vitu gani? Wewe mwanamke nyumbani, mfanyie mume wako vitu visivyo vya kawaida. Hivi vitu ninavyovisema, hakikisha muda mchache unaopata na mumeo, mwachie maki kwenye akili yake, ili hata akiwa yuko kazini anafanya mambo yake, wafanyakazi wenzio wamshangae anacheka. Yeah. Akiulizwa na wenzie unachekea nini, aanze kusema jamani, mwenzenu nina raha. Ah, mke wangu ameniweza. Kwa sababu ndio kitu kinacholol kwenye akili. Lakini sasa hivi angalieni tulivyokuwa wajinga, eti muda mwingi kwenye ndoa zetu sisi ni kugombana. Unakuta hayo masaa mawili mke na mume ndo mko nyumbani, eti ndo muda wa kutatua migogoro, wa kununiana, halafu eti unataka mume wangu sio mwaminifu. Uaminifu unachangiwa na wewe pia. Kama tuna migogoro hivyo kule kazini kuna watu wanajali. Nikiwa nimekaa ameniletea kahawa, muda wa kula ananifokea, na sio mke wangu lakini ananifokea. Anambia no boss, huu ni muda wa chakula, lazima ukale kwanza, na kama uendi niambie nikakuletee. We mwanamke una muda wa kumpigia simu mumeo saa 7 na unajua muda wa ranchi, ukamwambia tu mume wangu umekula, una huo muda? Wewe ukipiga simu tumezoea, yaani nikiona simu yako inaita naanza kuotea, umeme umeisha, bili ya maji, ama mtoto kashamtibua. Yaani nikiona simu yako kuna wakati hata sipokei. Yaani ikiita kulululu, nikiangalia nasema hii shida yangu, ngoja tuendelee na kazi, nitamcheki. Lakini mfanye mumeo akisikia simu yako tulululu, anapogeuka kwanza hajaangalia simu, inaita tu lililili, akilini mwake aseme hivi mke wangu. Alafu akichukua akakutana na muazini, kumbe ni muazini. Lakini mwanzoni akili yake ilisema ni nani? Mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu anajisikia amani na anajua jinsi anavyoongea na mkewe. Lakini sasa hivi wakina mama, eti unachati na rafiki yako mwingine ambaye sio mume masaa 9, mumeo meseji zako unamkumbusha tu sare ya makambi. Wakati mtu ambaye unabidi uwe in touch, yani uwe naye karibu, umonita, ujue anaendeleaje. Nisikilizeni wakina mama, kaba mpaka penati. Yani alipo upo, hata kama kwa muonekano haupo. We kila muda tuma message, anazisoma azisomi, haijalishi. We mwambie tu baba umekula, hakuna kama wewe. Ah, we mwanaume tunajivunia baba yetu. Ah, Mungu mume wangu unaniweza, mimi sina jeuri. Huyu mwanaume akishika simu anakutana na meseji 12, zote zimetoka kwa nani? Hivi unafikiri najisikiaje? Najisikia raha, naona hapa nina mtu. Wakina mama, nalisisitiza, napozungumzia upendo na msisimko, sizungumzii dini, nazungumzia uasilia wa namna tulivyoumbwa. Naomba nimalizie kwa kusema hivi, mtoto wa kiume kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine kwake ni sifa. Ndio maana mwanaume anaweza akakaa na wanaume wenzie akaanza kujisifia, mimi noma. Noma yako nini? Unamfahamu Anita? Nimepiga. Unamfahamu Lozi? Nimepiga. Kwani ni ngoma hiyo? Lakini huwezi kumkuta mtoto wa kike anakaa kujisifia huo ujinga.
Kwa sababu wao kwenye hilo eneo walishashinda. Sasa wakina mama tunaomba msaada, kuwa makini na mumeo, msogelee karibu, mfanye aone fahari ya utulivu kwa jitihada ya malezi yako. Mungu awabariki.